Lakini kwa sasa tuzamie taarifa ifuatayo ambapo askofu wa kanisa la ACK jimbo la Kirinyaga Joseph Kibukwa alimeisuta serikali kwa kukosa kusuluhisha utata uliopo kati ya hospitali za kibinafsi na bima ya afya ya jamii ya SHA kutokana na deni linalodaiwa bima hiyo. Askofu Kibukwa amesema kwamba SHA imekumbwa na mkanganyiko, ukosefu wa uwazi pamoja na mbinu isiyoeleweka ya ulipaji wa deni la hospitali katika hospitali za kibinafsi. Askofu Kibukwa ametoa mfano wa hospitali ya Mount Kenya inayosimamiwa na kanisa la ACK kwamba imepokea shilingi milioni 2.5 pekee kati ya shilingi milioni 60 inazodai bima ya SHA.
Mambo ya SHA ni kweli inaumiza, inaumiza kwa sababu hata hapa Mount Kenya Hospital tuko na shida, kwa sababu tuko na deni tunahitaji ilipwe na SHA na ni deni kubwa, lakini ikilipwa inalipwa kidogo kidogo, ambayo haitoshi kulipa mishahara, haitoshi kulipa suppliers, haitoshi kulipa madaktari. Na sasa tuna operate na overdraft, na overdraft inaumiza hospitali. Kwa hivyo ni vizuri tuambie ukweli, kwa sababu inaonekana ile watu wanasema, wakubwa wanasema, na ile iko ground ni tofauti kabisa. SHA itafanya mahospitali ya private isimame na ishindwe kuendelea mbele.